Leo usiku kwenye Tambala.
Jambo nililokuitia hapa ni hili Bwana Justin. Kutokana na hali ilivyo wakati tukimtoa mimba mkeo, tumekuta kizazi chake kimechoka sana. Na fikiri pia unakumbuka ni mara ya sita yeye kutoa mimba. Sasa tumeonelea kwa salama yake ni lazima tumtoe kizazi. Na tusingeweza kufanya hivyo bila ya wewe mumewe kuja kutoa ruhusa.
Lakini daktari, kwa nini mchukue maamuzi ya kumtoa kizazi? Kwa nini iwe hivyo? Mimi ninachokihitaji dokta kwamba muutoe ujauzito lakini kizazi kiendelee kuwepo.
Mimi naona suluhisho ni kufanya hivyo tu. Kwa sababu kwanza wewe hutaki kuzaa na mkeo. Na ina maana mke kwako ni chombo cha kustarehe tu. Sasa kwa nini tusikupe fursa ya kuishi bila ya wasiwasi?
Lakini dokta, habari ya kuzaa ama kutokuzaa ni mipango yangu mimi na familia yangu mimi, sawa? Mimi nilichokiagiza dokta kwamba muitoe tu mimba lakini kizazi kiendelee kuwepo, kwa sababu sisi hatuko tayari katika hilo. Halafu mzee wangu, mimi sipo na mke wangu kwa sababu ya starehe tu. Najua muda utafika nitazaa naye.
Sasa kwa kifupi iko hivi Bwana Justin. Ukweli ni kwamba mkeo hakutolewa mimba na wala hatotolewa. Kwa sababu kwanza ni kinyume cha sheria. Ukichukulia kwamba ni kinyume cha ridhaa ya anayefanyiwa kitendo hicho. Sasa mamlaka ya hospitali hii wameandika kabisa waraka kwamba akitolewa mimba kwa lazima ana haki ya kufungua mashtaka. Sasa unaweza kuondoka na mkeo, lakini habari ndio hii.